Guruguru na mtulu iko hapa ndani. Akaambiwa hiyo ni guruguru na mtulu. Be havielewani hivi. Halo? Hawaelewani hawa, kwa hii ni guruguru na mtulu. Vinakaje pamoja hivi? Si mtulu iko na mzee wa mtaa wake. Umekwenda kuwachanganya wewe pamoja. Wewe ndani mikira. Mungu akamwambia hawa umebeba ni mataifa mangapi? Na akamwambia kabisa taifa moja litakuwa juu ya mwenzake, lile linapiga mwenzake. Kuna taifa kubwa na taifa dogo. Hautakuwa taifa dogo kuanzia leo. Utakuwa mkubwa kuanzia leo. Hautaijua baraka yako, utakuwa mkubwa. Haleluya. Akamwambia kuna mataifa mawili hapa ndani ndio yanapigana. Haleluya. Hebu soma, endelea.
Na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Kuna kabila mbili hapa. Halo. Halo. Kuna Mwathoya hapa na mwingine nani? Kuna Mwathoya yuko hapa na mwingine. Wewe yako ni gani? Kuna Mwathoya hapa na Mwakombe. Hizo kuna kabila mbili hapa na zimechanganywa. Halo. Zimechanganywa, zinakula chakula pamoja. Kamdadi mkila. Ni Mwathoya na Mwakombe hapa wako hapa ndani. Haleluya. Haleluya. Mwakombe anang'ang'ana. Haleluya. Mwathoya ni mpole pole, sasa Mwakombe Endelea, endelea.
Na kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili,
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili. Huyo ni Mungu anamwambia mke wa Isaka. Endelea.
na mkubwa atamtumikia mdogo.
Mkubwa atamtumikia mdogo, ndio anang'ang'ana hapo. Na yule mdogo ambaye anatajwa ni yule wa kwanza, yule ambaye ni mkubwa atatumikia mdogo. Haleluya. Endelea.
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama,
Sikia sasa. Wewe ngoja uone Yakobo alishindana na kwambia usiache, endelea, kuna kitu itapatikana. Haleluya. Siku za kuzaa
zilipotimia,
nikukalishe. Uko na nguvu? Uko na nguvu kusimama? Haya, endelea.
siku zake za kuzaa zilipotimia,
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama,
tazama, mapacha walikuwemo tumboni mwake.
mapacha walikuwemo tumboni mwake.
Wa kwanza akatoka,
Ngoja, sema checking ya Mungu. Ya Mungu. Si scanning hii ya madaktari, sema daktari. Hiyo ni checking ya Mungu. Mungu alimwambia umebeba mapacha. Huyo ni Mungu huyo. Haleluya. Mungu afanye checking kwa maisha yako. Afanye checking kwa maisha yako. Na kile unatamani akufanyie. Soma.
wa kwanza akatoka,
Wa kwanza akatoka.
naye
Wewe njoo hapa. Njoo. Wewe njoo. Shikia. Maandiko nasema kwamba nani mkubwa walikuwa wametoshana, si ndio? Sikia sasa. Wa kwanza soma tena.
akatoka, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele,
Akatoka. Ehe. Njoo hapa mama. Ametoka mtoto. Mshikilie vile huwa anatoka. Shikilia hapo. Wa kwanza ame. Haya, soma.
naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau.
Angalia kule. Ehe. Huyu ni Esau ametoka. Ehe.
Baadaye ndugu zake akatoka na mkono wake akamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo.
Baadaye angalia. Yule alikuwa anashindana, angalia mwenzake ametoka, lakini alitoka akiwa amemkamata. Shikilia Bwana. Shikilia kabisa. Amemkamata. Huyo ni Yakobo huyo. Alikamata mwenzake mguu, urudi ndani mimi nitoke wewe. Haleluya. Haleluya. Ametoka akiwa amemkamata mwenzake wapi? Kisigino. Endelea.
Akaitwa jina lake Yakobo.
Akaitwa jina lake nani? Yakobo. Alikuwa na tabia ya kushindana. Haleluya. Alikuwa na tabia ya kufanya nini?